Faida za kutembea na Mungu ni zipi? Kutembea na Mungu ni ile hali ya kuwa na ushirika na Mungu kwenye kila eneo. Hiyo ndio maana halisi ya kutembea na Mungu. Linaweza likawa ni eneo la biashara, linaweza likawa ni eneo la ndoa, linaweza likawa ni eneo la masomo, linaweza likawa ni eneo lolote lile, ila unakuwa na ushirika na Mungu kwenye hilo eneo. Ushirika ni nini? Ni hali ya kushikamana na mtu kwenye jambo fulani. Ukisikia mtu anasema kutembea na Mungu, anachomaanisha ni kuwa na ushirika na Mungu kwenye kila eneo. Ushirika ni nini? Ushirika ni hali ya kujiambatanisha, kuambatana na mtu kwenye jambo fulani. Hii injili ambayo mimi naihubiria sasa hivi, au injili ambayo naifundisha sasa hivi, ni injili ambayo tumeipokea kwenye vizazi vilivyopita. Mungu anayo tabia ya kuisafirisha hii injili kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Sasa Mungu ana tabia ya kuisafirisha hii injili toka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Kwa nini? Kwa sababu kama asipoisafirisha hii injili itaishia kwenye kizazi chetu tu pekee yetu. Lakini Mungu kwa sababu anapenda kila mtu aisikie hii injili, anaisafirisha hii injili. Sasa Mungu anatafuta watu wa kutembea nao ili wasafiri na hii injili. Mungu anatafuta watu wa kutembea nao, na mimi ni mmoja wapo kati ya wale ambao Mungu amewachagua kutembea nao ili tuisafirishe hii injili. Naisafirisha kwa nani? Naisafirisha kwako. Ndio maana sasa hivi unaisikia hii injili. Kwa hiyo ukiisikia na wewe hautakaa nayo, kuna sehemu utaipeleka tena. Kutembea na Mungu hakuishii tu kwenye kusafirisha injili. Kuna mtu sio mhubiri wa injili, ila ni mfanyabiashara, ila kwenye biashara yake anatembea na Mungu. Kuna watu hata biashara hawafanyi, wako tu nyumbani wanalea watoto, lakini jinsi anavyolea watoto wake, anawalea watoto katika maadili ya kumjua Mungu vizuri. Huyu naye kwenye kizazi chake naye ametembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni nini? Ni kuwa na ushirika na Mungu kwenye kila eneo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kuna watu wake ambao wameitwa kwa jina lake, utawajuaje? Kwenye kutembea na Mungu utawajua. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa hii kwambie kwamba kumbe kuna familia inaweza ikawa inapitia kwenye magumu kwa sababu kuna mtu mmoja Mungu anamtafuta ili aiponye familia. Sasa kama huyu mtu mmoja hajatafuta uso wa Mungu, hajanyenyekesha, hajaomba, hiyo familia itapona. Haijalishi wangapi watakuwa wanaomba kwa habari ya familia. Kama katikati ya familia kuna mtu mmoja ambaye ni mtu wa Mungu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo tunaweza tukawa 50 mahali, lakini wawili ndio watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Ikiwa mtu wangu niliyemuita kwa jina langu atajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso, nami Mungu nitasikia toka mbinguni na kuiponya familia yake. Wote hapa tuna familia tumetokea. Hizo familia zina tabia ambazo ni tabia ya familia yako, yaani haifanani na familia yangu. Kwa mfano, kuna familia kwao swala la pombe ni kawaida, yaani ni jambo la kifamilia hilo. Mtoto mdogo wa miaka 3, 4, 5 kunywa pombe sio jambo la kushangaa. Kwenye familia nyingine hilo swala halipo, ila na wenyewe na la kwao. Kwa hiyo Mungu akitaka kuiponya ile familia, haangalii wingi wa watu, anaangalia mtu huyu ambaye ameitwa kwa nini? Kwa jina lake, ambaye huyo mtu anatakiwa afanye vitu vitatu. Jambo la kwanza, vitatu. Jambo la kwanza, ajinyenyekeshe. Jambo la pili, atafute uso wa Mungu. Jambo la tatu, aombe. Mungu anasemaje? Nitasikia toka mbinguni na kuiponya familia yake. Kuna familia nyingine umalaya ni jambo la kawaida. Yaani nikizungumza familia sizungumzii nyumba moja, nazungumzia ukoo mzima ni familia hiyo. Umalaya ni jambo la kawaida. Yaani baba anazaa tu huko nje, hamna mwenye habari, kaka mtu na hivyo hivyo, watoto nao ni hivyo hivyo, ni tabia hii kwenye huo ukoo. Wadada hakuna anayeolewa, na akiolewa hakai. Kwa sababu gani? Umalaya unamsukuma kutoka nje ya ndoa yake. Ni tatizo hilo. Sasa Mungu anapotaka kuleta ukombozi kwenye familia, haangalii wingi wa watu, kwa sababu katika wingi wa watu kuna ambao sio wa kwake, ni wa shetani. Nikisema ni wa shetani maanisha hivi, kuna ambao Mungu, Biblia inasema Mungu anajua walio wa kwake. Kwa kama Mungu anajua walio wa kwake, kuna ambao sio wa kwake. Sasa akiangalia familia nzima Iokoke, imjue ili aiponye. Mungu atachelewa kwa sababu katikati ya familia kuna ambao sio wa kwake. Kwa nini Mungu anafanya? Anaangalia mtu wake mmoja aliyeitwa kwa jina lake, na huyo mtu afanye yafuatayo. Jambo la kwanza afanyeje? Ajinyenyekeze mbele za Mungu. Kujinyenyekeza ni nini? Maana akisema kunyenyekea, watu sema ni ile shikamoo baba, shalom daddy, ndio kunyenyekeza huko, si ndio? Kama mimi nakuja hivi afu nawe unakuja ili ujinyenyekeshe inabidi usogee mpaka huko unipishe nipite. Nimejinyenyekesha. Ndio hiyo maana yake? No, sio hivyo. Kujinyenyekesha mbele za Mungu ni kuondoa kiburi, kuondoa majivuno, kuondoa ujuaji, kuondoa ufahari wako wote, kiburi cha uzima ulichonacho kuweka pembeni na kusema hivi, you know what? Ni kweli nina afya njema, ni kweli na maisha mazuri, lakini bila Mungu mimi si chochote. Yaani hata kama vitu ulivyonavyo ni vya kawaida, mataifa naye anavyo. Wewe kwa sababu unajinyenyekesha mbele za Mungu, sema hivi, bila Mungu mimi si chochote. Hiyo ndio maana ya kujinyenyekeza. Kwa tafsiri nyepesi ni kuiondoa thamani yako wewe kama wewe na kuiweka ndani ya Mungu. Kwamba unaona hivi nilivyo, kila kitu unachokiona kuhusu mimi ni Mungu amefanya. Kuna kanuni nyingi ambazo Mungu anazitumia kuiponya familia au kuponya familia mbalimbali. Zipo kanuni mbalimbali ambazo hizi kanuni Mungu anazitumia, lakini moja ya kanuni muhimu ambayo Mungu anaitumia kuponya familia ni hii hapa. Anaenda kwenye familia husika, anatafuta mtu wake kwenye ile familia, na Mungu anajua mtu wake ni upi. Wewe jiulize, mko wangapi kwenu? Wengi. Kwa nini wewe sahihi uko hapa? Kwa nini hujalala sahihi? Kwa nini hauko sehemu tunafanya maisha yako? Kwa nini uko hapa kanisani? Maana wewe ndio yule Mungu anayemtafuta kwenye nini? Kwenye familia. Umeelewa sababu? Yaani sababu ni hii. Kwa nini wewe uko hapa sahihi? Kwa nini hujalala? Kwa nini hauna na shughuli zako? Kitendo tu kwamba uko hapa kanisani sahihi, unasikiza huu ujumbe, maanake ni Mungu anakuita, anakuambiaje? Wewe ni wa kwangu katikati ya familia na kutambua wewe, maanake nimekuita kwa jina lako. Kwa kanuni anayotumia Mungu kuponya familia ni ipi? Ni hii ya kwanza, anamchukua mtu mmoja katika familia, anatembea naye. Moja ya kanuni ambayo Mungu anaitumia kwenye kuokoa familia ni kumchukua mtu mmoja ndani ya familia, anatembea naye. Na Mungu akitembea na yule mtu, anamwekea vitu ambavyo wengine wote hawana. Hawana. Ni yeye peke yake. Anaweza kawa hajasoma sana, anaweza kawa hana elimu kubwa, lakini ana akili brother kiasi kwamba ninyi wengine wote na akili zenu zote inabidi mumsikilize yeye. Ushauri wake akiutoa ni bora kuliko ushauri mwingine wowote. Kwa nini? Mungu anatembea naye. Mnaweza mkawa mnapambana kutafuta maisha, mnahangaika, mabiashara mengi, mambo yenu yaende. Yeye hata hahangaiki na maisha yake yanakwenda tu. Sasa katika hali ya kawaida lazima ujiulize, huyu jamaa ana nini? Haujawahi kuona kwenye familia kijana mmoja anachukiwa na wengine na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa. Unakuta brother amesoma, sister amesoma, mambo hayaendi. Lakini kuna dogo mambo, yani hana hata elimu, lakini mambo yake yanamnyokea hivi. Watu wanamchukia, watu wanamuona hafai. Kwa nini? Mungu ameamua kufanyaje? Kutembea naye. Tatizo la watu wanaamini hivi, Mungu anatembea na watakatifu. Sorry. Mungu anatembea na watakatifu. Mungu anatembea na mtu yoyote ambaye amemchagua. God is never walking with the qualified. Mungu anatembea na watu waliokamilika. Mungu anachukua visivyofaa, anavikamilisha, anatembea navyo. Haleluya. Kwa hiyo hakuna excuse mbele za Mungu kwamba mimi nina dhambi nyingi sifai. Mungu akikuona na dhambi zako nyingi, in fact una vigezo vya kutembea naye, kwa sababu Mungu hatembei na vinavyofaa. Mungu anachukua vilivyoshindikana, alafu hivyo vitu anavitengeneza. Kwa nini? Kwa sababu hataki mtu aje ajisifu aseme hivi, Mungu ameamua kutembea na maprofesa tu, mimi sijasoma, kwa hiyo nimewachia maprofesa. Mungu anatembea na matajiri tu, kwa sababu sio tajiri, mimi nimewachia matajiri, Mungu atembee nao. Mungu anachukua vinyonge, visivyofaa, vinavyodharaulika, vinavyoonekana havina heshima. Mungu anavichukua vile vitu katikati ya familia. Anachukua yule ambaye kila anayemtazama anaona huyu hawezi kutoboa, wewe utoboi, tumekupimia hapa, tumeona hautoboi, wanachana wewe. Mungu anasema ehe, yule ambaye anamwona hatoboi ndio mimi namtaka sasa huyo. Mungu anapiga na step in kwenye familia, anapiga hatua ya kwanza, anakuambia you know what, nataka kutembea na wewe. Cha kwanza pita hapa. Unashangaa tu kuna idea inakuja, kuna mawazo yanakuja, kuna vitu vinakuja, unaanza kutekeleza hivyo vitu. Baada ya mwaka umejipiga picha, mbona mimi sio yule wa jana? Mbona mimi sio yule wa familia ambaye watu walikuwa wanamzoea? Mbona kuna kitu kimeingia kipya? Mbona naanza kuona dira ya maisha yangu? Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ame step